Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Novemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imefanya operation katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata jumla ya kilogramu 1066.1 za dawa za kulevya, mililita 447 za dawa tiba zenye asili ya kulevya na kuteketeza jumla ya ekari 157.4 za mashamba ya bangi na lita 19,804 za kemikali bashirifu ambapo watuhumiwa 58 wamekamatwa. Kati ya dawa hizo, kilogramu 687.32 za skanka na kilogramu 1 ya hashishi zilikamatwa Goba jijini Dar es Salaam zikiwa zimefichwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa. Tumeripoti ukamataji wa mara kwa mara wa skanka na idadi kubwa ya watuhumiwa tunaowakamata wameeleza kuwa wateja wao wengi ni wanawake ambao hudai kutumia dawa hizo kwa lengo la kupunguza msongo wa mawazo na kujistarehesha. Hii ni dhana potofu, kwani skanka ni bangi yenye kiwango kikubwa cha sumu yenye kusababisha madhara makubwa ya kiafya kwa mtumiaji. Aidha, hashishi ni mojawapo ya mazao ya bangi inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa maua na mafuta ya mbegu za bangi. Hashishi inapovutwa huzalisha zaidi ya 50% ya kemikali hatari kwenye mwili wa mtumiaji, hali inayoweza kuamsha magonjwa ya akili kwa haraka zaidi. Mara nyingi watu wanaopatwa na magonjwa haya katika jamii huaminika kuwa wamelogwa. Hivyo, wagonjwa wengi wenye matatizo ya akili kwa kiasi kikubwa husababishwa na matumizi ya bangi. Wale wanaouza wale na walituambia kwamba wengi ambao sasa hivi wananunua zile dawa ni kina dada. Lakini pia tulijaribu kufuatilia mtaani kwa wale watumizi. Tulijaribu kupita kwenye saluni hizi za kiume ambapo kuna wadada wale ambao wanatumika kuosha nywele na kadhalika, lakini pia baadhi ya saluni, lakini pia tukajaribu kuongea na baadhi ya wadada ambao baadaye tulibaini kwamba wanatumia hizo skanka, na ndiko huko tunapata taarifa nyingine kuhusiana na wauzaji. Lakini wengi walitueleza kwamba wanapotumia ile dawa wakati mwingine inawapunguzia mawazo, lakini mwisho wa siku baadaye inawaongezea zaidi stress, kwa sababu inasababisha uraibu, na inaposababisha uraibu inakuta kwamba anahitaji sasa kuitumia mara kwa mara ili sasa akili yake aweze kuona kwamba amepungukiwa na yale mawazo anayoifanya. Lakini wengi wao katika kuzungumza nao, ambapo baadhi hata mimi mwenyewe nilizungumza nao, wengi unakuta wana msongo wa mawazo unaosababishwa na masuala ya mapenzi. Wengi wao unakuta wameachwa na wapenzi wao. Sasa zile stress anashindwa kuzihimili, anaamua kuvuta skanka. Na kwa sababu sasa hivi skanka baada ya kudhibiti sana dawa za kulevya nchini, hususan heroin ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi, ambao pamoja na bangi, watu wengi sasa wameingia kwenye skanka kwa sababu skanka ina kiwango kikubwa cha THC tofauti na hii bangi ya kawaida. Kwa sababu mtu akikosa heroin zile, wakati mwingine ana opti kuvuta bangi kiasi kwamba inamsaidia kidogo kupunguza ule uraibu ambao anakuwa nayo. Na hii inatokana na udhibiti mkubwa wa dawa za kulevya ambao umekuwepo sasa hivi. Kwa sasa hivi kupata heroin mtaani ni kazi kidogo. Wanazipata, lakini zile wanazozipata pia zinakuwa tayari zimechakachuliwa, zimechanganywa na unga wa dona, zimechanganywa na haya masega ya magari, zimechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo unajikuta hawapati ile ladha walikuwa wanaipata kupitia kwenye dawa za heroin walizokuwa wanazipata awali, kutokana na kwamba sasa hivi zinapatikana kidogo. Kwa hiyo kile kidogo mtu anachokipata anachanganya na vitu vingine ili kuongeza wingi na kuweza kupata wateja wengi. Sasa anapoitumia ile, wakati mwingine sasa haimtoi ule uraibu, anachanganya pia kuvuta hizi skanka. Lakini hawa wanawake ambao wanatumia hizi dawa wakati mwingine wanaona kama wanaweza wakapunguza mawazo wanayopata nao, lakini wengine ni kuhimili tu, kuto kuhimili stress wanazozipata, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la udanganyifu kwenye mapenzi, na wengi sasa wanavyokuwa washachitiwa pale stress zile na nini, anaona hebu ngoja avute kidogo, labda anaweza akapoteza mawazo, kumbe ndo anazidi kujimaliza, kwa sababu mwisho wa siku anapata matatizo makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama tulivyotangaza hapa. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni zile dawa zinazotumika halali hospitalini kutibu magonjwa makubwa, kutibu kensa, kutibu magonjwa yale yenye maumivu makali. Sasa wakati mwingine sasa kutokana na upungufu wa dawa za kulevya ndio limeibuka tatizo jipya sasa hivi la kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya, na hizo tayari tushaziingiza kwenye sheria yetu, tayari tunazidhibiti.
Kwa kushirikiana pia na TMDA ili kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa kwenye udhibiti. Na sasa hivi zile dawa huwezi tena kuzikuta zinauzwa holela dukani. Sasa hivi ni maduka rasmi yanachaguliwa au pharmacy rasmi za kuuza zile dawa, zinapewa kibali rasmi ili ziweze kuuza zile dawa, tofauti na awali kila pharmacy unakuta inauza zile dawa, kutokana na kwamba sasa hivi zimeanza kutumika kama mbadala wa dawa za kulevya baada ya hizi dawa za kulevya nyingine zilizokuwa zimezoeleka kama heroin kupungua nchini. Kwa hiyo pia na Dodoma kama mlivyosikia tumemkamata huyo kinara wa dawa za kulevya. Ukienda katika jiji la Dodoma pale, huyu Nyanda ni maarufu sana katika lile eneo na amefanya biashara kubwa sana ya kuuza dawa za kulevya. Lakini pia waraibu tunaowatibu kwenye kituo chetu cha Mati Clinic kilichoko Itega Dodoma, wengi wao wameharibiwa na huyu mtu ambaye anauza dawa za kulevya na ndio mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya katika jiji la Dodoma. Na tumemfuatilia kwa muda mrefu hadi tulipomkamata akiwa na hicho kiasi cha dawa za kulevya, na hatua za kisheria zinaendelea dhidi yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, na tutaendelea kufanya operations za mara kwa mara ili wafanyabiashara ambao bado wapo wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya tuhakikishe kwamba wote tunawakamata, japo kuwa wengi wao wameshakimbia, wako nchi za nje na wanafanyia biashara huko kwenye nchi nyingine. Na ndio maana umeona katika hii taarifa tuliyotoa hapa kuna baadhi hatujawataja majina yao, kwa sababu wengine wanashirikiana na wafanyabiashara wa nchi za nje kama hao walioingiza hii dawa ya tiba yenye asili ya kulevya aina ya codeine, ambapo zimetoka nje ya nchi kuingia hapa nchini, na baadaye nyingine zilikuwa zinabaki hapa, nyingine wasafirishe tena kwenda nchi nyingine. Kwa kuwa bado tunaendelea kuwatafuta, tunaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo wafanyabiashara wa dawa za kulevya nchini Tanzania watakuwa katika hali mbaya, na tunahakikisha sisi mamlaka na tuhakikishe wananchi tutaendelea kufanya operation kila wakati kuhakikisha kwamba tatizo la dawa za kulevya nchini litapungua, hususan hata kilimo cha bangi na mirungi kitapungua nchini, kwa sababu tutafanya operation kwenye vijiji na maeneo yote nchini.